Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Jumatano ya Septemba 11 wanaita Septemba 11. Hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusolwa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanze ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amemteua Dr. John Stanislaus Ndunguru kuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza uteuzi wa Dr. Ndunguru umeanza leo. Umeanza Septemba 9, 2019. Wakati huo Rais Magufuli amemteua Profesa Anthony Manoni Mshandete kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA. Uteuzi huo pia ulianza Septemba 9, 2019. Tunawatakia uteuzi mwema. Tugeukie mengineo, tuangalie swala la madereva malori ya kubeba mchanga na kokoto zaidi ya 100 wamelazimika kufunga barabara kwa zaidi ya saa 11 kushinikiza viongozi wa mamlaka husika kuboresha miundombinu ya barabara ya Oljoro kuelekea Simanjiro kwa kuwa njia hiyo kwa sasa si rafiki wa magari yao. Taarifa ambayo bila shaka na tutakuja kufahamu hasa nini ambacho kimetokea huko mkoani Arusha. Nikukumbushe kwamba leo ni kumbukizi ya shambulio la kigaidi lililofanyika katika majiji muhimu kule Marekani, New York City na makao makuu ya Marekani Washington DC, pale Pentagon, na mataifa ya Afrika yameshauriwa kuhakikisha yanashirikiana ipasavyo katika kudhibiti matukio ya aina hiyo. Taarifa ya Ntibashima Edward inafafanua.
Septemba 11 mwaka 2001 ni siku ambayo haiwezi kusahaulika kwa wenyeji huko mjini New York na Washington DC nchini Marekani na hata dunia kwa ujumla. Hii ni baada ya kushuhudiwa kwa mashambulio manne ya pamoja yaliyofanywa na kikosi cha kigaidi cha Al-Qaeda dhidi ya Marekani. Ikiwa leo ni miaka 18 imepita tangu kutokea kwa mashambulio hayo, tumezungumza na mhadhiri mwandamizi idara ya sayansi ya siasa na utawala Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Lupa Ramadhani. Anaelezea namna tukio hilo lilivyotoa funzo kwa mataifa mengine.
Kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo limetokea kwenye taifa kubwa kama Marekani. Kwa hiyo funzo la kwanza lilikuwa ni hilo kwamba hakuna mtu ambaye yuko salama.
Tangu kutokea kwa tukio hilo ambalo lilitoa funzo kwa mataifa mengine, je, ni jitihada gani zimefanyika hadi sasa? Huyu hapa Dr. Lupa anafafanua.
Kuongeza udhibiti hasa kwenye mipaka na ikiwemo kwenye viwanja vya ndege. Sasa hivi nadhani watu wengi watakuwa mashuhuda kwamba ukisafiri ule upekuzi unaofanyika kwenye viwanja vya ndege umeongezeka maradufu, au tuseme sijui zaidi ya maradufu, umeongezeka sana sana.
Pamoja na jitihada hizo kufanyika, bado matukio ya kigaidi yameripotiwa mara kadhaa hata kwa nchi za Afrika. Wapi kuna tatizo, Dr. Lupa?
Nchi nyingi hazijawa na kiwango cha juu cha teknolojia. Lakini pia somo lingine ambalo naona bado halijachukuliwa kwa maanani sana ni ushirikiano katika nchi zenyewe za Kiafrika.
Kwa mujibu wa taarifa za maofisa, yasemekana kwamba kikosi cha Al-Qaeda waliziteka nyara ndege 4 wakazitumia kama silaha, wakigongesha ndege hizo katika majengo mjini New York na Washington DC kwa makusudi. Karibu watu 3,000 walipoteza maisha katika shambulio hilo.
Haya, tukiweka kando kumbukumbu ya Septemba 11, twende pale bungeni. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeazimia kuridhia itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kuhusu kulinda hakimiliki za wagunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, jambo ambalo limetajwa litakuwa ni manufaa kwa Tanzania. Rachel Chizoza yuko bungeni.
Tanzania ni Miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikiendesha shughuli za kilimo na zaidi ya 70% ya Watanzania wamekuwa wakifanya shughuli za kilimo. Ili kilimo kiende vizuri, mbegu ni swala la msingi kabisa. Kwa kuliona hilo, wabunge leo wamepitisha itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika kuhusu kulinda hakimiliki za ugunduzi wa aina mpya za mbegu za mimea, jambo ambalo wabunge wamesema kwamba litakuwa na tija kwa Tanzania.
Wataalamu wetu walikuwa wakigundua hizo mbegu, lakini walikuwa hawatambuliki. Lakini kumbe sasa baada ya kupitisha hii itifaki, sasa wataalamu wetu wakigundua hizo mbegu wataweza kwanza kunufaika, watatambulika ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi.
Hapa serikali italazimika au kwa sababu tumesharidhia, itatakiwa sasa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya utafiti. Lakini pili, sasa kama fedha nyingi zitawekezwa kwenye utafiti, tutapata mbegu bora ambazo wakulima wetu watazitumia katika shughuli zao za kilimo na hivi kuongeza uzalishaji.
Akiwasilisha itifaki hiyo bungeni, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema ni manufaa gani ambayo Tanzania inakwenda kupata kwa kuingia katika itifaki hiyo.
Mgunduzi atakuwa na haki ya kuridhisha, ya kuidhinisha uzalishaji wa mbegu husika, kuuza na kuruhusu kuuzwa kwa mbegu husika, kusafirisha mbegu au kuhifadhi mbegu husika. Vile vile sehemu hii inaweka zuio kuwa ni kinyume cha sheria kwa mtu mwingine kutumia mbegu yenye haki miliki kibiashara bila idhini ya mgunduzi.
Kabla ya kupitishwa kwa itifaki na maazimio hayo, kulikuwa na kipindi cha maswali bungeni ambapo naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Olenasha amesema mimba zimepungua shuleni, jambo ambalo limechangiwa na utolewaji wa elimu kwa wanafunzi, lakini pia pamoja na makatazo na sheria ambazo zimewekwa na serikali. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Recho Chizoza.
Asante Recho. Tuangalie safari ya kuelekea uchumi wa viwanda mwaka 2025. Shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO limeanzisha maonyesho maalum ya bidhaa za Tanzania mkoani Singida litakaloshirikisha wajasiriamali na wamiliki mbalimbali wa viwanda mkoani humo kutoka mikoa mbalimbali nchini. Azizi Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Hussein Mihayo.
Tanzania ya Magufuli itakuwa ni Tanzania ya viwanda. Hii ni mojawapo kati ya ahadi alizotoa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2015. Ili kuhakikisha ahadi hiyo inatekelezeka, tayari taasisi na washirika mbalimbali wa maendeleo wanaendelea kufanya kwa vitendo, na hapa shirika la viwanda vidogo vidogo nchini SIDO linatambulisha uwepo wa maonyesho ya bidhaa za Tanzania mkoani Singida.
Katika ile eneo la masoko tumeandaa maonyesho makubwa ya kitaifa yatakayofanyika mjini Singida kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 9 mwezi Oktoba katika viwanja vinavyoitwa viwanja vya Bombardier mjini Singida.
Nini hasa lengo la kuanzisha maonyesho hayo ya bidhaa za Tanzania ambazo zinazalishwa na viwanda vidogo vya hapa nchini?
Maonyesho ni njia moja ya soko ya kuonyesha kwamba wazalishaji wadogo wanazalisha bidhaa hizi zina ubora gani. Kwa hiyo ni kuwakutanisha wazalishaji na walaji.
Mshoma Kibende ni kaimu mkurugenzi masoko na uwekezaji kutoka SIDO. Anaelezea namna walivyojipanga na kutaja baadhi ya wadau ambao wameshirikishwa kushiriki kwenye maonyesho hayo.
Tumealika makampuni mengi binafsi yanayotengeneza teknolojia mbalimbali, mashine. Tunategemea kutakuwa na mashine za kila aina pale.
Mkoa wa Singida ni maarufu sana kwa kilimo cha alizeti na uzalishaji wa mafuta ya zao hilo. Hii ni fursa kwa wakulima na wazalishaji kuonyesha ujuzi wao katika maonyesho hayo yanayofanyika kwa mara ya kwanza mkoani humo.
Haya, ndio safari hiyo ya kuelekea uchumi wa viwanda. Tuangalie mengineyo. Tukio la madereva malori kubeba mchanga na kokoto zaidi ya 100 limeibua hisia na madereva hao wamelazimika kufunga barabara kwa zaidi ya saa 11 kushinikiza viongozi wa mamlaka husika kuboresha miundombinu ya barabara kutoka Oljoro kuelekea Simanjiro mkoani Arusha, kwa kuwa njia hiyo kwa sasa si rafiki kwa magari yao, huku wakilazimishwa kulipa ushuru kila uchao. Taarifa ya Hababi Mohamed inafafanua.
Hii ndiyo hali halisi, hatutoki hapa hadi kieleweke. Ndivyo alivyoonekana kusema madereva hawa baada ya kufunga barabara kwa zaidi ya saa 10. Wakizungumza na Clouds TV, baadhi ya madereva wakapaza sauti zao.
Tumegoma kwa sababu ya jiografia ya eneo husika, jinsi ambavyo barabara ilivyo.
Sasa kulingana na jinsi ambavyo tumeendelea kuwaambia viongozi wa kijiji hiki cha kata ya Oljoro ya kwamba labda pengine walau washirikiane na sisi katika hali ya kutengeneza barabara ili tuweze kuendelea na shughuli za kijamii.
Kila kukicha tunajaribu kuongea hata na hao ambao tunawalipa pesa hapa kwenye ushuru wa geti kwamba ni lini watatutengenezea barabara. Wanasema oh, hili swala limeshakuwa ni mchakato, na kuna kipindi fulani tuligoma hivi hivi, wakatuahidi kwamba haitamaliza muda si mrefu wataweza kutengeneza barabara.
Kufuatia hali hiyo, majira ya usiku, mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro anafika eneo hilo na kuwaomba madereva hao kuondoa magari yaliyofunga njia, kisha ndipo aweze kuzungumza.
Lakini kabla sijawasikiliza, ili tuwe sawa wote, mnachopaswa na ninachowaomba sasa hivi, muache barabara iwe wazi, sogezeni malori yenu yapakini sehemu ambayo malori yote yatakuwa yamepaki, mfungue barabara. Mkishafungua barabara, tukae sasa tuongee.
Ramazani Saidi ni mkazi wa eneo hilo, akatumia fursa hiyo kueleza namna afya za wakazi wa eneo hilo zinavyoathirika kutokana na vumbi katika barabara hiyo kwa zaidi ya miaka 2 sasa.
Ambia nenda kwenye serikali yangu kwa kijiji. Serikali yangu nikija ambia hii kazi ya kuhusu tulienda kwa nani, bado inafuatiliwa na nani? Imekwanguliwa barabara pale sasa hivi Mirongo watu wanakula wali na mavumbi. Wala sio tani. Baada kumaliza hapa tuna mheshimiwa mkuu na tutaenda. Magari bila malori wali na vumbi. Tutaenda pale uone kama gari yako inapita. Sio tunakaa tunafumbiana macho kwa kuoneana huruma ni nani ni nani, wakati tunaumia wengine.
Mara baada ya kufunguliwa kwa barabara, baadhi ya wananchi na madereva wakamwomba mkuu huyo wa wilaya kuongozana nao usiku ili aonje adha ya barabara hiyo, na kisha Muro akatoa kauli ya serikali kuhusiana na ufumbuzi wa swala hilo.
Nimetembea na nyinyi, tumetembea na nyinyi kutoka kule juu, tumekuja mpaka kijijini hapa Mirongoine, na tumeona ubovu wa barabara, na nikiri barabara ni mbovu kweli kweli, na sisi tumeiona serikali. Kwanza niwape pole kwa kupambana, maana pamoja na ubovu wote wa barabara, vijana wangu hamkulala wala hamkubaki nyuma. Mmechapa kazi na mmechapa mwendo pamoja na changamoto hizi. Serikali ya kijiji hapa, kwa sababu kazi yao pamoja na kukusanya ushuru, zile 5,000 mnazokusanya pale, lazima pia hela zile pia zitusaidie kufanya nini? Kuimarisha miundombinu yetu ya barabara. Si tumeelewana? Na kama miundombinu ya barabara haitaimarika, mimi nitasitisha hii 5,000 mnayotoa.
Kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo, kitengo cha ukusanyaji wa mapato katika eneo hilo kutokana na magari hayo kwa siku hukusanya zaidi ya milioni 1, lakini bado hakuna ufumbuzi wa miundombinu ya barabara katika eneo hilo hadi sasa.
Haya, serikali imeamua kukiri kwamba inaendelea kushughulikia kulipatia ufumbuzi swala hilo. Rafiki yetu Swahiba Mwewe leo karuka wapi, kaona nini katika jicho lake? Mimi namwachia huyu hapa.
Wahusika, hivi iwapo haya ndiyo maji yatakayotoka kwenye bomba wanalotumia hapo nyumbani, hivi mtaweza kuyatumia hata kunywa au kuoshea vyombo ama kuoga? Basi kama hamjawahi kuyaona ama kuyatumia maji haya hata siku moja, tambua haya ndio masaibu wanayoyapata wakazi wa maeneo ya Magaka, Wilunya, Isela, Nyamadoke, Ibinza, Welashinga, Ikigijo na Bujimele huko Kahama mkoani. Ndugu zangu, katika maeneo haya magonjwa ya kuharisha na matumbo hayaishi kutokana na kutumia maji haya ambayo si safi na salama. Hivi lini nyinyi wahusika mtakamilisha mradi wa maji safi na salama ambao tayari mmeshaujengea tenki tangu mwaka 2017? Jamani, hebu waoneeni huruma wakazi hawa ambao kwenye dimbwi hili pia pamekuwa maskani yao ya kujipatia maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na shughuli zingine. Hebu tumieni dakika moja tu kufikiria alichowauliza Mwewe. Ikitokea siku bomba lako hapo nyumbani kwako linatoa maji ya aina hii, utaweza kuyatumia? Sasa kama hutoweza na jibu ni hapana, iweje sasa muiache kadhia hii iendelee kuwatesa wakazi hawa wa Kahama?
Kutoka Ilemela mkoani Mwanza ambapo maji hatarishi yanaendelea kutumika, mwewe ameonesha tu na huyo anaruka zake.
Kazi ya mwewe hiyo. Endelea kutazama Habari Clouds, tutarejea punde.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.